Unastahili kuabudiwa. Bwana ni wewe tu unastahili Bwana sifa. You are holy, you are holy, you are holy, holy you Lamb of God, Lamb of God, seated on the right side of the Father, you are holy, holy, Lamb of God, Lamb of God.
Bwana unastahili. Baba, ni wewe tu Bwana. Bwana ni wewe, ninajua Bwana utaniokoa. Ninajua Bwana utatembea tu Bwana na mimi. Bwana najua tu utatembea na mimi. Elohim. Bwana najua utatembea nao. Watu hawa wote wamekuja tu wakapate kukuabudu. Watu hawa wote wameacha vitu vyao, wameacha nyumba zao, wameacha watoto, wakakutane tu na wewe, wakakutane tu na wewe, wakakutane tu na wewe Bwana, tukakutane nawe Baba, tukakutane nawe, tukakutane nawe Bwana, tukakutane nawe katika siku ya tatu, tukakutane na wewe siku ya tatu, tukakutane na wewe, tukakutane na wewe katika siku ya kwanza Bwana tumekuona, siku ya pili Bwana tumekuona jana, leo ni siku ya tatu, leo ni siku ya tatu, jinsi maandiko yanavyosema Luka Bwana 13 kuanzia mstari 32, Bwana unasema leo hii ninaponya, natoa mapepo na kuponya, na siku ya tatu nitakamilika. Bwana, siku ya tatu imekamilika. Bwana, siku ya tatu imekamilika. Siku hii Bwana umekamilika, ukakamilika ndani yangu, ukakamilika kwa ibada hii, ukakamilika kwa mtu huyo. Bwana kamilika. Yesu, tumekuja ukapate kukamilika. Bwana Yesu kamilika ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu. Baba kamilika, Yesu kamilika, Bwana kamilika, Yesu kamilika, inga ukakamilike, Bwana kamilika. Unastahili Bwana. Ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Baba juu ya mabwana, Madharau ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu,